Na tatizo kubwa tulilonalo katika zama zetu za sasa ni watu kushindwa kutofautisha baina ya wanavyuoni na watu wengine. Yaani watu hawajui kwamba huyu ni mwana wa chuoni na huyu si mwana wa chuoni. Watu wengi hawajui. Kwa hiyo wanaghurika na wale wasiokuwa wanawachuoni. Bali hata hawa wazungumzaji hawa ambao wapo kwenye mitandao ya kijamii, mnatumiwa video zao, mnatumiwa sauti zao, pia watu wengi wanashindwa kuwatofautisha baina ya mtu ambaye ana ujuzi na mjanja mjanja. Na ndio utakuta vijana wengi wanakengeuka kwa sababu ya kuwasikiliza watu kama hao. Na mimi sizungumzi kwamba mtu wa bid'a au sio mtu wa bid'a, hilo ni jambo la pembeni kabisa. Maana wako watu wa bid'a lakini walikaa wakajifunza dini, wakasoma, wakaipata misingi. Kwa hiyo watazisoma aya za Qur'ani vizuri, watazisoma hadithi vizuri, watajua ile misingi. Tatizo lao tu wamekaa katika bid'a na hatutawasikiliza kwa sababu ya ile bid'a yao, lakini ilmu wamejifunza. Sasa mimi hata sizungumzi hao, nazungumza wale wajanja wajanja tu, wamejaa tele katika mitandao huko, na sisi hatuwezi kutofautisha baina yao na baina ya wasomi. Sheikh kasema bwana, msikia Sheikh huyu, watu watumiana clip. Tena wengine wako kwenye level za kimataifa kabisa. Kuna mmoja aitwa Menki, mnatumiana tumiana huko. Hata sijui mufti wa vipi huyu bwana. Maana ukichezwa mpira huko utaona kaandika kwenye Twitter yake, thank you Messi, Alfa Mabruk Messi, thank you Ronaldo. Mufti wa vipi huyu? Au amuone? Au rafiki yenu? Wapo humu watu rafiki yao. Sisi tukitaja hivi ili kuwaweka watu sawa sawa.